ABC za sheria ya mpira wa miguu, sheria 17, zinasaidia kwa kiasi kikubwa mtazamaji wa mpira wa miguu uwanjani ama matangazo mubashara kupitia runinga kuenjoy zaidi, lakini pia kuelewa baadhi ya maamuzi ambayo wanafanya waamuzi na pia kupunguza ubishani vijiweni na mahala popote pale ambapo wapenzi wa mchezo huu huwa wanakutana. Kwa sababu hiyo, jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level tumeamua kwamba kila panapopatikana nafasi basi tugusie walau mawili matatu kuhusiana na zile sheria 17 za mpira wa miguu. Leo hii wacha tugusie japo kwa juu juu kuhusiana na sheria namba 15. Hii sheria namba 15 ni ya mipira ya kurusha. Yes, sheria namba 15. Throw in, yani mpira wa kurusha. Yes. Kama tunafahamu vizuri, mipira ya kurusha ama tuseme mipira ya kurusha huwa inatolewa na waamuzi kwa timu pinzani baada ya mchezaji wa timu mojawapo kuutoa mpira wote kwa 100% katika touchline. Touchline ni ule mstari wa mpaka wa uwanja kwa wima. Yes, sio kwa ulalo, kwa sababu kwa ulalo ukitoka mpira ndio tunapata kona. Nadhani wote tunafahamu vizuri. Lakini kwa muonekano wima wa uwanja kati ya goli na goli, mpira ukitoka pembeni kwa 100%, basi ule mchezaji wa mwisho kuugusa huo mpira ukatoka, timu yake ndiyo inarushwa mpira kuelekea kwao. Nadhani wote tunafahamu vizuri. Sasa mipira ya kurusha ina mambo yake. Mojawapo ni kwamba wakati wa kurusha, mrushaji kuna masharti anatakiwa atekeleze. Sehemu ya miguu yote miwili ya mrushaji iwe imegusa touchline ama nje ya touchline, kwa maana nje ya uwanja, hapo mpira utakuwa sahihi. Nadhani hapo imeeleweka vizuri. Lakini la pili, mrushaji sharti atumie mikono yake yote miwili. Mikono miwili lazima yote itumike, na hiyo mikono inapaswa kuwa juu nyuma ya kichwa, lakini wakati mpira unatoka kwenda uwanjani inatakiwa kuwa juu ya kichwa, mikono yote miwili. Hilo ni la muhimu sana, sababu kinyume chake mrushaji anakuwa amerusha vibaya, na sheria hii namba 15 inaelekeza kwamba mpira huo urushwe tena, lakini sio na timu hiyo ambayo mrushaji wake amekosea, bali timu pinzani ndio inapewa, ambayo ile tuseme iliadhibiwa kwa kutoa mpira, sasa yenyewe ndio inapewa fursa ya kurusha huo mpira. Lakini jambo lingine muhimu katika mpira wa kurusha, miongoni mwa masuala muhimu ni kwamba wapinzani wale ambao mpira unarushwa kuelekea kwao wanaruhusiwa kusimama walau kuanzia mita 2 kutoka mrushaji. Kinyume chake, yani mita 1, nusu mita, tuseme chini ya mita 2, hilo ni kosa, na muhusika kama mpira unakuwa haujarushwa basi anaonywa kwa kadi ya njano. Lakini ikiwa mpira ulisharushwa wakati yeye anajaribu kuzuia chini ya mita 2, basi kunatokea pia na adhabu ya ziada ambayo kunakuwa ni indirect free kick, yani pigo lisilokuwa la moja kwa moja, pigo ambalo mpira unapaswa kuguswa na mtu mwingine ili uendelee kuchezwa. Nadhani tunafahamu vizuri. Kwa hiyo umbali wa wale wanaozuia unapaswa kuwa walau mita 2. Yes, umbali walau mita 2. Inaweza ikawa zaidi hapo, lakini isiwe chini ya mita 2 kusimama kutoka kwa mrushaji. Lakini jambo lingine muhimu muhimu sana ni kwamba mpira unaporushwa na kisha ukaenda moja kwa moja wavuni, basi huwa sio bao. Yes, unakuwa ni goal kick kwa timu iliyokuwa ikizuia. Lakini kama mrushaji amerusha mpira huo kuelekea kwenye lango lao, halafu ukaenda moja kwa moja wavuni, pia inakuwa si goli wala sio goli la kujifunga, bali huo mpira unakuwa ni corner kick. Yes, ukirushwa kuelekea kwenye lango la mrushaji bila kuguswa na mtu yoyote, ukienda wavuni unakuwa kona. Yes, hili ni swala la muhimu sana. Kwa lugha nyingine, mpira wa kurusha ukienda moja kwa moja, hilo sio bao. Ni vizuri ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level na wadau wengine wa mpira wa miguu tukafahamu hilo, ili siku ya siku ikitokea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ama michuano yoyote ile, basi wakati unaposhuhudia ukiona mpira umerushwa moja kwa moja halafu kenda wavuni, wewe tambua kwamba sheria namba 15 inasema kwamba hilo sio bao bali ni kona, kama mrushaji amerusha kuelekea lango lao, ama ni goal kick endapo mrushaji amerusha kwenye lango la wapinzani wao, linakuwa sio bao. Kwa lugha nyingine, mpira wa kurusha sharti uguswe na mtu mwingine kabla ya kwenda wavuni. Lakini jambo lingine muhimu ni kwamba mrushaji kamwe haruhusiwi Kuugusa mpira aliorusha yeye mwenyewe kabla hujaguswa na mtu mwingine. Anaporusha mpira mrushaji, sharti huo mpira uguswe na mtu mwingine, awe wa upinzani awe wa timu yake, ndipo yeye anaruhusiwa kucheza. Lakini jambo lingine ambalo linaelezwa katika sheria namba 15 kuhusiana na mpira wa kurusha ni ruhusa kwa mrushaji kuwarushia wapinzani wa mpira ili uendelee kuchezwa, wala sio kosa. Lakini itaangaliwa na mwamuzi kwamba urushaji huo umekuwa ni wa kiungwana, kwa maana kwamba sio matumizi makubwa ya nguvu katika kurusha, labda kumbabua mpinzani, hilo litakuwa kosa. Yani hakuna excessive use of force katika kurusha, hakuna careless. Hivyo vyote hivi vinapaswa kuzingatiwa. Kwa lugha nyingine, mwamuzi atakuwa na uwezo wa kuangalia dhamira ya mrushaji, amerusha kwa nia ipi. Kurusha ili mpira uendelee kuchezwa hakuna tatizo, lakini kurusha kwa dhamira ovu, ikiwamo pengine kutaka kumbabua mpinzani na huo mpira, hilo ni kosa. Hilo ni kosa kabisa kwa mujibu wa sheria namba 15 ya mipira ya kurusha. Nadhani ni muhimu kuwekana sawa katika hayo. Yapo mengi, lakini nimejaribu kugusia baadhi. Muhimu kukumbuka vile vile kwa timu zetu, mabenchi ya ufundi, Ligi Kuu Tanzania Bara, timu nyingine zote, ni kwamba mipira ya kurusha ikitumiwa vizuri ni chanzo kizuri cha kupata mabao. Ndio, wapo warushaji wazuri ambao mipira ya kurusha huwezesha kuwa fursa kwa timu yake, kwa sababu huwa ni kama inavyokuwa kona ama vinginevyo. Inakumbukwa kwa mfano, kuna mchezaji alikuwa anaitwa Rory Delap. Rory Delap, tunakumbuka miaka ya nyuma, Rory Delap ambaye hivi sasa amestaafu kucheza mpira wa miguu. Huyu alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Stoke City kule katika ligi kuu ya England. Rory Delap enzi zake anatambulika jinsi alivyokuwa mzuri sana katika mipira ya kurusha. Kuna wakati wapinzani wao wanapoona kuna fursa ya kutoa mpira nje ili kujiweka salama, basi ujitahidi walau watoe kona, lakini sio mpira wa kurusha pindi wanapocheza na timu yenye huyu Rory Delap, kwa sababu mirusho yake ya mipira huwa ni hatari kuliko hata kona. Katika uchezaji wake wa mpira wa miguu, Rory Delap alitengeneza nafasi 35 za kufungwa mabao. Yaani kuna mabao 35 timu alizochezea zilifunga kutokana na mpira wake ya kurusha. Kwenye uwanja wa nyumbani wa Stoke City tunakumbuka enzi zile waokota mipira walikuwa na vitaulo maalum kwa ajili ya yeye Delap kujifuta jasho ili arushe mipira mizuri. Kwa lugha nyingine, Stoke City miongoni mwa silaha zake katika kupata mabao ilikuwa ni kwa Rory Delap ambaye urushaji wake ulikuwa hatari kweli kweli. Tanzania tunakumbuka baadhi ya wachezaji waliokuwa wazuri sana katika kurusha mpira ni pamoja na Mbuyu Twite, mchezaji wa kimataifa wa Rwanda alipita nchini na kuchezea klabu ya Yanga. Alikuwa mzuri sana katika kurusha mipira ya kurusha karibu na lango la wapinzani, huwa ni fursa katika kutengeneza nafasi za mabao. Alikuwepo pia miaka ya nyuma sana beki Yusuf Ismaili Bana, naye alikuwa mzuri katika kurusha, aliwahi kuwa beki mbili katika klabu ya Yanga. Mipira ya kurusha ni muhimu. Mipira ya kurusha husaidia kutengeneza fursa za mabao kwa timu inayoshambulia endapo zinakuwa na mrushaji mzuri walau wa kufikia au kukaribia Rory Delap ama vinginevyo, ama Mbuyu Twite ama Yusuf Ismaili Bana. Na hata sasa wapo warushaji wazuri tunatambua, lakini kwa ufupi tu, mabenchi ya ufundi yakiwekeza katika eneo hili inaweza kuwa sehemu ya kuwa chanzo cha kutengeneza mabao. Lakini kwa timu nyingine pia ni vizuri kufahamu kwamba mipira ya kurusha ni hatari, na hivyo pindi zinapozuia mipira ya kurusha karibu na lango lao kuwa makini, kwa sababu huwa ni chanzo kizuri cha mabao kwa timu inayorusha mipira hiyo. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, ni imani yetu kwamba kupitia uwasilishaji huu juu ya mipira ya kurusha, sheria namba 15, utakuwa umepata kitu ili kukuongezea maarifa zaidi na kuenjoy mchezo huu pindi unapotazama matangazo mubashara kupitia runinga yako ama uwanjani, kwamba waamuzi watakapotoa uamuzi kuhusiana na mpira wa kurusha, walau unayo mawili matatu ya kutambua kwa nini imeamuliwa hivi na si vile. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.